Iko vizuri.
You look good na karibu sana keki. Umeshajua nani anakuletea hii keki? Ushamfahamu aliyekuletea?
Eh,
Nani anaitwa?
nishamfahamu.
Nani anaitwa? Na haya maua ni nani aliyeleta?
Si ambacho yule dada anaitwa nani?
Yaani muhusika ni nani? Wale ni wajumbe tu. Muhusika wa hii keki.
Wewe si umesema wale wametoka kwako na wewe ndio umewaagiza.
Wale mimi ni majirani zangu. Nataka nijue nani muhusika wa hii keki na haya maua.
Mhusika ni mimi, mimi ndo mwenye keki.
Okay, sawa. Leo
Miayo, namba shoti ya Farahani.
kulikuwa na maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi ambayo yalifanyika kwenye chuo cha polisi CCP pale Moshi mkoani Kilimanjaro, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwepo pale, IGP alikuwepo pale, Afande Wambura alikuwepo pale,
Kabisa. Moshi. Nimemwona na mzee wetu mstaafu Mzee Kova.
Suleiman Kova alikuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo makubwa zaidi ni hotuba ambayo Mheshimiwa Rais aliweza kuitoa.
Kuitoa.
Mojawapo ni kulipongeza jeshi la polisi kwa kazi wale kubwa walioifanya kwa miaka 60 yote mpaka hivi sasa. Lakini pia amezungumza mambo mbalimbali ambayo kimsingi anavyozungumza rais anazungumza amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama.
Cool. Na usalama.
Kwa hiyo anavyozungumza maana yake anaizungumzia nchi kwa status kwenye point ya usalama. Amezungumza vitu vingi sana Ziza ambavyo vina maana kubwa. Amegusia maeneo mbalimbali ambayo utabaki na maswali pia. Amezungumzia sehemu ya kwanza kuhusiana na vifo vya Tanzania ambavyo vinaendelea kutokea, akizungumzia pia swala la mzee Kibao, moja kati ya kitu ambacho alikizungumzia, na msimamo ni kwamba rais aridhishwi na hakuna ambaye kwanza anafurahishwa, hafurahishwi na anaendelea, kwa sababu kimsingi sote ni Watanzania Ziza.
Yeah.
Hakuna ambaye atafurahishwa kuona matukio kama yanafanyaje yanatokea. Lakini kikubwa zaidi pia amezungumzia zile 4Rs zipo, kwa maana yale zile siasa za maridhiano zipo, na ndio maana viongozi ambao walikuwa uhamishoni wamerejea nyumbani, lakini amewakumbusha kwamba sheria bado zipo kwa watu hawapaswi kuota mikia. Kwa hiyo ilikuwa ni speech ambayo imebeba taswira, imebeba mtazamo mkubwa, imebeba maono ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa kwenye mambo ya ulinzi na usalama. Na rais amesema yote ambayo yanaendelea anayafahamu, mambo mbalimbali yanaendelea pia anafanyaje, anayafahamu, kwa maana ya kwamba kuna mipango ya chama cha siasa ambacho hakikutajwa, lakini amezungumza kwa uzuri, amezungumza kwa upana. Kwa hiyo mimi ninachofikiri Mheshimiwa Rais akishazungumza, kinachosalia sasa hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaja kuwa mzungumzaji. Kwa hiyo kinachosalia ni kwamba kama ambavyo rais alizungumza kwamba tunapaswa kuitazama, yani sasa hivi kuitazama ni Tanzania. Yani sote kwa pamoja tunatakiwa tuitazame Tanzania.
Kabisa.
Tunajenga nchi moja kwa faida ya Watanzania wote. Na alizungumza pia kuhusiana na watu wa nje waweze kutuamuru nini cha kufanya. Kwa sisi wa Tanzania kama nchi, manake tuna mikakati yetu, tuna mipango yetu, tuna namna yetu ya vitu kuweza kwenda. Kuna kitu Tanzania ni sovereign state. Sovereign maana yake unakuwa na nguvu ya kujiamulia mambo yako kisiasa, kiuchumi, kijamii. Hapaswi mtu wa nje kuja kukuamulia nini cha kufanya.
Cha kufanya, yeah.
Sovereignty maana yake ni uhuru wa wewe mwenyewe kujitawala katika sekta zote muhimu. Kwa hiyo ilikuwa ni speech nzuri sana. Ina maana kubwa sana. Na mimi nafikiri mwisho wa siku naipigania ile Tanzania Moja, ambayo ndo ina maana kubwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameweza kufanyaje?
Kabisa.
Ameweza kutanabaisha.
Kuzungumza. Tanzania yetu ni moja na tunaamini Tanzania yetu ni yenye amani na tutaendelea kuwa wenye amani. Basi leo kwenye tochi, ndugu yangu, tunavuka kidogo tunda zetu Ushelisheli,
Na tunawaacha na hali hapa.
eh? Tunaacha na hali ndio utakauage kabisa.
Tunawaacha naye. Sisi tunaondoka zetu kula keki Sisi tunaondoka.
Okay, sawa. Kwa tochi leo tunao waraka kutoka Shelisheli, ambapo ni waraka ambao umetumwa hapa na balozi wa Ushelisheli nchini Tanzania, Mheshimiwa Mary Ivan Paul, ambaye kwa wakati huu sisi hapa Central tumesema jukumu hili atalibeba mzee wa jambo, ambaye ukimuona tu unajua kuna jambo lazima linaendelea. Na kwa sababu umesema ndio tunaondoka kabisa.
Sisi tunamwacha.
Kwani Haruni hatakuja tena?
Haruni aje kufanya nini tena? Haruni ashamaliza. Na wakati huo utakuwa atarudi, eh?
Haruni anarudi tena.
Sawa.
Basi sawa, sasa hivi tuungane na Ali Kashmir ambaye ameupokea waraka huo, atuambie nini kimo ndani ya waraka, halafu tutarudi hapa kuja kujadili na kumaliza pamoja nasi.
Zaidi ya kilomita 53 kutoka Clouds Media Group Mikocheni, Dar es Salaam mpaka hapa katika shule ya sekondari ya Kiparang'anda iliyopo wilaya ya Mkuranga. Wilaya ya Mkuranga ni miongoni mwa wilaya ambazo moja ya juhudi kubwa wanazozifanya ni kuhakikisha watoto waliopo kwenye eneo hili wanaongeza ufaulu kulingana na hali halisi iliyopo hivi sasa. Changamoto kubwa inayotajwa kuwakumba wanafunzi wengi wanaosoma day ni kupatwa na mimba wanapokuwa katika maeneo ama harakati za kutafuta elimu yao. Hiyo inatoa sababu nyingi sana kwa taasisi ya African Reflection ambayo inaongozwa na balozi wa Seychelles nchini Tanzania, Mama Maria Van Paul, kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya ujenzi wa bweni kwa mara nyingine tena. Baada ya kujenga bweni katika shule ya sekondari Mwarusembe, sasa hivi ni ujenzi wa bweni katika shule ya sekondari Kiparang'anda linalochukua wanafunzi 80. Bweni hili litakwenda kutoa tija na haja ya kuhakikisha kwamba ongezeko la idadi ya wanafunzi wanaofaulu hususan wa kike linaongezeka kwa 100%. Karibu sana kwenye safari hii ya masimulizi ya waraka kutoka kwa balozi wa Seychelles ambaye ameona ipo tija kubwa ya kusapoti na kutoa mchango wake kwenye elimu. Mimi naitwa Ali Kashmiri, unionapo kuna jambo. Karibu.
Kwa mazingira ya shule ya Kiparang'anda kuna shida kwa sababu taaluma kwanza haiko vizuri, kutokana na kwamba wanafunzi wanatoka maeneo ya mbali. Kwa hiyo inaweza ikawa kilomita 10 mpaka 12. Hiyo inakuwa ni changamoto kwao kuweza kumudu taaluma kwa sababu wanatembea umbali mrefu, lakini pia kwa mazingira hayo hata upatikanaji wa chakula cha mchana inakuwa ngumu. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa amechoka, mwalimu anapofundisha darasani ni vigumu yeye kumuelewa vizuri kwa sababu anakuwa amechoka.
Huu ni waraka kutoka kwa balozi wa Seychelles nchini Tanzania na mwanzilishi wa taasisi African Reflection, Mama Maria Van Paul.
Mimi nimekaa Tanzania mwaka nyingi sana. Sasa nimekuwa Ulaya Tanzania. Na kitu ambayo nimenigusa sana ni watoto ambayo wanapata mimba mapema, wengine wanaondoka yani wanaacha mafunzi zao kwa sababu ya ile mimba. Ni kitu ambayo nimegusa, yamenigusa mimi sana. Alafu tunajua kama Mama Samia vile vile anajitahidi sana mambo ya shule, ya madarasa, ya kila kitu, na mimi naungana mkono pamoja na yeye hivi tunaweza kusaidia zote zile mbweni ambayo watoto wanafaulu vizuri sana.
Mkoa wa Pwani uliopo mashariki mwa Tanzania una jumla ya shule za sekondari 147 hadi kufikia mwaka 2024. Kati ya hizo 99 ni za serikali na 48 ni za watu binafsi. Mkoa una shule 120 za serikali za O-level na shule za binafsi 75 za O-level. Aidha, kuna shule 45 za ngazi ya juu, 21 ngazi ya kati na hizo ni za serikali. Kwa ujumla, mfumo wa elimu ya sekondari katika mkoa wa Pwani unawapa wanafunzi msingi imara wa masomo zaidi na taaluma za baadaye. Wanafunzi wana fursa ya kukuza ujuzi wao na kufuata mapendekezo yao.
Katika kipindi ambacho bweni lile limefanya kazi, tumetoa Division 1 pale sekondari ya Mwarusembe. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo kazi ambayo umeifanya imezaa matunda, Mheshimiwa Balozi.
Tumetoa Division 1 pale na nyingi zilitoka kwa wasichana ambao walitumia bweni lile kuweza kupata masomo yao katika muda wa ziada na matokeo yamekuwa mazuri.
Seychelles ni miongoni mwa taifa linaloongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watu wanaojua kusoma na kuandika duniani. Hili limewezekana vipi? Balozi wa Seychelles nchini Tanzania na mwanzilishi wa taasisi ya African Reflection anaeleza kinaga ubaga.
Sisi rais yetu ya kwanza, marehemu France Albert Rene aligusa sana elimu. Amesema elimu ni maisha. Yani amehakikisha amejenga shule mzuri sana sana sana, na watoto lazima walazimisha watoto kwenda shule. Ni sasa tumefaulu, tumekuwa katika dunia ni nchi ya kwanza ya kuhusu ya nini ya elimu kupata uchumi. Tuko vile vile tunaongeza katika Afrika ya tuko number 1 kuhusu ya nani ya how do you call that per capita, tuko kwanza katika nchi ya Afrika.
Miaka 27 iliyopita, balozi wa Seychelles nchini Tanzania kwenye matembezi yake alifika wilaya ya Mkuranga na kuvutiwa na wilaya hiyo na kuanza kushirikiana na wananchi wa eneo hilo katika shughuli mbalimbali za kijamii.
27 ilipita, nimekuja kutembea tu, ilikuwa mvua kubwa sana. Nimepita barabarani nimeona wakina mama wanakuwa wanachota maji. Sasa kota maji, nimesimama nimeongea nao, nasema wao hawana kisima, na mimi hapa Mkuranga nimetengeneza kisima zaidi ya 100. Na sasa hivi kama una pale tunayo kisima mbili, moja pale kwa shule, moja hapa kwa sababu ya Mbweni, na ingine tumemaliza jana shule ya msingi pale Mkuranga. So ni kitu ambayo napenda kijiji. Mimi natoka Shelisheli, napenda kijiji na, najua hata mimi nimepitisha ile umaskini. Leo niko hivi lakini umaskini nimepitisha sana. So ukiona wakina mama wanapata shida na mimi napata shida.
Wakati serikali ya awamu ya sita ikiendelea na juhudi za kutoa elimu bila malipo, balozi wa Seychelles leo hii amekabidhi rasmi bweni la wanafunzi katika shule ya sekondari Kiparang'anda na kuzinduliwa na mkuu wa wilaya ya Mkuranga Mheshimiwa Khadija Nassar Ali, bweni ambalo limegharimu dola 100,000 za Kimarekani.
Ya pili ambayo tangu nimeanza kutengeneza zile bweni nilikuwa naona muhimu kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe amesema kwamba watoto lazima wapate nafasi ambayo wawezi kupata yani ile early pregnancies na alafu kutoka katika shule mapema. Na tunajua kama watoto wa kike nyingi wanakaa mbali mbali kwa ile shule hapa, zingine wanatembea, zingine wanakuja na bodaboda. Sa wao mara nyingi sana wanakuwa victim ya wale bodaboda ambayo wanapata ile ujamzito mapema. So mimi na foundation yangu tumeona kama hii ni kazi ni muhimu sana sana, na tutaendelea kufanya hii kumsaidia Mheshimiwa Rais, tunamuungana mkono naye kufanya hii sasa.
Ya serikali ya mkoa wa Pwani ilianza rasmi ujenzi wa shule ya sekondari Kiparang'anda iliyopo wilaya ya Pwani kwa lengo la kutatua changamoto ya wanafunzi kwenda umbali mrefu kufuata elimu, jambo ambalo bado halijapata mwarobaini wa moja kwa moja kwa wanafunzi wa kike. Shabani Mnali ni kaimu mkuu wa shule ya sekondari Kiparang'anda. Hapa anatueleza toka kuanzishwa kwa shule hiyo na hali ya ufaulu iliyokuwa hapo awali na hivi sasa.
Kwa sababu nikiangalia matokeo ya mwaka jana tulikuwa na 07 tu. Umeona, tukiwa na division kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la 4, ambao tulikuwa na wanafunzi 90, tulikuwa na wanafunzi 101 ambao walifanya mtihani. Na sasa hivi tumesajili wanafunzi wa kidato cha 4 133.
Mkoa wa Pwani ni kati ya mkoa unaopambana na changamoto ya wanafunzi kupata mimba wakiwa wanaendelea na masomo yao na wengine kukatishwa masomo yao, ambapo kaimu mkuu wa shule anaeleza hali ilivyo kwa sasa katika kuhakikisha na wao wanakuwa mstari wa mbele wanafunzi kuendelea na masomo katika shule hiyo.
Sisi Kiparang'anda na Pwani kwa ujumla, Mkuranga, shida yetu kubwa ambayo tunayo, watoto wetu wengi, wanafunzi wetu wengi, namba kubwa wanaishi na bibi, babu, wanaishi na mjomba, shangazi. Yaani wazazi tayari washaachana, Wapo maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo hizi ni kesi ambazo zinakuja, aidha mimi mjomba anihudumii. Kwa hiyo unawashangaa wewe nyinyi kama staff au kama walimu mtasema bwana sawa, hauna daftari, chukua hizi daftari endelea kusoma. Lakini kesho na kesho kutwa anakuja na jambo jingine. Kumbuka misaada yangu mimi inawezekana ukawa sio endelevu. Anahitaji apate msaada endelevu kila siku anapohitaji aweze kuupata. Kwa hiyo hizo kesi ni nyingi sana. Umeona, ni nyingi mno. Nyingine unakuja mtoto anakuja tayari ameshakuwa na ujauzito. Yaani mzazi anagundua tayari ana ujauzito. Kwa hiyo pale unachofanya ni kuweza kumwambia ampeleke hospitali, tunataka doctor recommendation ili tuweze kuprove na sisi.
Mwisho akaeleza umuhimu wa bweni lililojengwa na balozi wa Seychelles na mwanzilishi wa taasisi ya African Reflection litakavyokwenda kuongeza ufaulu kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Kiparang'anda, hasa ufaulu kwa wanawake.
Kuna shule ambazo ni jirani zilizotuzunguka zina mabweni ya wasichana zinafanya vizuri. Ukiangalia Kisiju Pwani wanafanya vizuri, ukiangalia Mkuhilo wanafanya vizuri, ukiangalia Vianzi wanafanya vizuri. Shule ni nyingi, ukienda Mamdi Mkongo wanafanya vizuri, ukienda shule ni nyingi ambazo zina mabweni ya watoto wa kike na wanafanya vizuri. Kwa hiyo naamini hata hapa itaweza kupelekea chachu kwa wanafunzi wetu hasa wasichana kuweza kupambana na waweze kufanya vizuri, kwa sababu bweni hili tumelipata kama zawadi. Umeona? Kwa hiyo ili tuweze kuwalipa hawa ambao wametujengea hili ni matokeo mazuri.
Changamoto wanazokutana nazo wanafunzi wakati wa masomo yao zinawaibua na kushukuru ujenzi wa bweni hilo, kwani inakwenda kupunguza changamoto ya kurubuniwa na vishawishi njiani wanapokwenda kutafuta elimu yao kila siku.
Tunashukuru sana uwepo wa hili bweni kwa sababu litatatua changamoto nyingi, kwa mfano utoro wa wanafunzi. Pia itajenga ulinzi na ufaulu mkubwa kuongezeka.
Litaondoa vile vikwazo ambavyo walikuwa wanapitia dada zetu kama vile kupata mimba barabarani, kupata vikwazo mbalimbali. Pia itasaidia ufaulu kuongezeka kwa dada zetu, maana katika shule yetu hii ufaulu wa wasichana sio mzuri sana kutokana na kutembea umbali mrefu kuja hapa shuleni.
Ushiriki wa wazazi ni muhimu kwa mafanikio ya mfumo wowote wa elimu. Hata hivyo, wazazi wengi mkoani Pwani hawajihusishi na elimu ya watoto wao, jambo ambalo linaweza kusababisha ufaulu duni wa masomo na ari ndogo miongoni mwa wanafunzi. Kwa kumalizia, shule za sekondari mkoani Pwani zinakabiliwa na changamoto kadhaa zinazoathiri uwezo wao wa kutoa elimu bora kwa wanafunzi. Kutatua changamoto hizi kutahitaji juhudi za pamoja kutoka kwa wadau wote, ikiwa ni pamoja na serikali, wazazi na jamii kwa ujumla.
Mimi nikiwa kama mzazi wa eneo hili nimefurahishwa sana na kitendo cha kutuletea bweni. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia aendelee kutuweka katika mstari wa mbele na kutukwamua katika matatizo yetu tunayompelekea.
Kwa sababu ili bweni limejengwa hapa, nafikiria vishawishi vitakuwa vimepungua. Hata zile changamoto za kupata labda ujauzito utakuwa umepungua kwa watoto wa kike, kwa sababu watakuwa wanaishi hapa hapa katika hili bweni.
Tunahamasisha wanafunzi waliopata nafasi ya kwenda shule ya msingi waende wakasome, wanaokwenda shule ya sekondari waende wakasome. Hii ndio fursa ambayo wamepewa.
Inatoa hadithi nzuri kwa mwanafunzi ambaye amefanya vizuri na baadaye kuja kutoa masimulizi hayo kwa wanaye kwamba niliwahi kulala bweni, mwenzangu akalala juu, mimi nikalala chini. Lakini masimulizi haya yatakuwa ni sehemu pia ya kuendelea kuboresha elimu yetu ya Tanzania. Hili ndiyo bweni lililotengenezwa na mwanzilishi wa taasisi ya African Reflection na balozi wa Seychelles nchini Tanzania. Tija na haja ya hoja ni kuhakikisha kwamba ukuaji wa elimu unakuwa ni mkubwa, mbali ya kwamba serikali ya awamu ya sita dhamira yake ni kuhakikisha inaendelea kutoa elimu bila malipo, lakini mazingira wezeshi ni kipaumbele kikubwa cha kuhakikisha kwamba mwanafunzi anakuwa na hari na hamasa ya kuhitaji kusoma zaidi, ili mwisho wa siku tuwe na taifa la wasomi kama ambavyo takwimu zilizotolewa na shirika la Umoja Mataifa ambalo linaeleza wazi ya kwamba Seychelles ni taifa nambari moja linaloongozwa kwa wasomi.
Kwa maana ya watu wanaojua kusoma na kuandika. Afrika bado nchi nyingi zinahakikisha na kutumia kila mbinu ili changamoto hii iondokane nayo, ikiwemo Tanzania, na wadau kama hawa ambao wanashiriki moja kwa moja kuondokana na changamoto hii. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Hii ilikuwa ni safari yetu mimi na wewe, na huu ulikuwa ni waraka kutoka kwa balozi wa heshima wa Seychelles nchini Tanzania, Mama Maria Van Paul. Unionapo kuna jambo, endelea kusalia na Central ya Clouds TV.
Waraka kutoka Ushelisheli na mzee wa jambo Ali Kashmir walikuwa zao Mkuranga huko ambako tumemwona balozi mama yetu Mary Van Paul ambaye ameweza kusema hayo ambayo ameweza kuyazungumza kutokea huko Mkuranga. Kwa hiyo tunamshukuru sana mzee wa jambo kwa namna ambavyo ametupitisha vyema, hakika tukimuona tunajua tu jambo lipo.
Kuna jambo.
Sawa, Harun bado yuko hapa. Tulizungumza naye kidogo mwanzo, Farani alizungumza naye, lakini ana muda mchache wa kuweza kuifunga Central ya leo kwa kumaliza kabisa. Harun, karibu sana sana sana, tuendelee kusikia mziki mzuri kutoka kwako.
Sometimes
It's a lesson snippet.
I buy some bones as you can share with me. Wache kuvisi tuishi me. Kifungu nkutole kopi usizubae kwa gate. Vitungu tutone ngozi uchi ujonesha. Si Valentine's ni kweke akers pale kwa TV. Lazima uelewe yani smiles bimbi. Kesho yetu sifananishe na jana. Lami na leli hazitoshani upana. Chumi mbaya but I spend my 2 days with you. Iko ni guarantee takuita wangu kabla uitwe na Maulana. Do my laws but I still give you a flower. Takupenda sahi na kasi sahi ni sasa hivi. Takuita wangu kabla uitwe na Maulana. Do my laws but I still give you a flower. Takupenda sahi na kasi sahi ni sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Nitakupenda sahi. Ukipigana na dunia, I'll be fair to back you aside. I can't be condemned, my love is strong enough. The meaning with the weakness is open out. I'm in your team, not against you. I cook your favorite meal, kule ulambe sahani. Yakimwagika tapangusa, usijali. Lazima unizalie watu wenu wanijue. Iyo neze guarantee baby, kesho yetu sifananishe na jana. Lami na leli hazitoshani upana. Chumi mbaya but I spend my 2 days with you. Iko na guarantee takuita wangu kabla uitwe na Maulana. Do my laws but I still give you a flower. Takupenda sahi na kasi sahi ni sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Nitakupenda sahi, sasa hivi, oh sasa hivi, oh sasa hivi. Nitakupenda sahi. It's girl for me, my woman. Oh na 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 na. My woman, my priority. She fell in love with I am. Oh na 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 na. She made it all the world to me. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. Oh yeah, yeah. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love, baby. 'Cause when I close my eyes, I know you were right here with me by my side forever. Do you know how much I press for you? All the prayers for so long for you, darling. Be mine forever. I promise you never. All the prayers for soul, this is my vibe. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. This is my vibe. When you see the rain, I'll be your umbrella. I give you my heart. This is my vibe. This is forever, forever. I give you my heart. This is my vibe. When you see the rain, I'll be your umbrella. I give you my heart. This is my vibe. Yes. Oh, sweetie, kuna kitu mimi nataka nikwambie, ila naogopa taonekana kana wivu hivi. Oh, sweetie, kunongonezewa pembeni usisikie, maana naogopa taonekana kana wivu hivi. Sasa sijui ndo ujinga, au sijui ndo fala, au sijui macho yangu, mara napata tabu kiwa mbali maana nashindwa kulata kulala, mnyonge na nyong'onyea, mara napata tabu kiwa mbali ma. Hani gogo michizi poyoyo, usiende mbali nami, wewe ndo tulizo la moyo. Baby, hani kwako michizi poyoyo, usiende mbali nami, wewe ndo tulizo la moyo. Hasa kama si wewe, nani wa kuniliwa? Nani nibebele? Wakunibebea nilale. Kama si wewe, nani? Nani? Aha, wakunipepea nilale. Oh,